Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd, ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na hasa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya mambo ambayo ni muinati, ni visaidizi ambavyo mtu akivifanya itakuwa ni sababu ya kusimama usiku na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo insha Allah tutaendelea na mambo mengine ambayo yanahusiana na sala za sunna. Ndugu zangu katika imani, sala za sunna ikiwa ni sala ya usiku au ni sala ya mchana inakuwa ni rakaa mbili mbili. Ndugu zangu katika imani, imepokelewa katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma ya kwamba salatu laili wan nahar mathna mathna, sala ya mchana na usiku ni rakaa mbili mbili, rakaa mbili mbili. Mfano katika sala za mchana anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba rahimallahu mraa swalla qabla al-asri arba'a, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amrehemu mtu ambaye atayesali kabla ya sala ya asiri akasali rakaa nne. Hizi rakaa nne sio kwamba unaziunganisha kama ilivyosaliwa dhuhuri, hapana. Unasali rakaa mbili, unatoa salamu, unasali nyingine mbili. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sala ya mchana na sala ya usiku ni rakaa mbili mbili. Unasali rakaa mbili unatoa salamu, mbili unatoa salamu. Hivi ndivyo inavyotakiwa katika sala za sunna. Au unaweza ukatumia ile njia nyingine kama tulivyokuwa tukikumbushana katika kipindi kilichotangulia kuhusiana na aina ya sala za witri, kwamba unaweza ukasali tatu pamoja au kasali tano pamoja au saba. Huu unakuwa ni mlango mwingine. Lakini mtu ukitaka kusali za kawaida, basi unasali mbili unatoa salamu, unasali mbili unatoa salamu. Ndugu zangu katika imani, kuna sala za sunna ambazo zinaitwa dhawatul asbabi, salawatu dhawatul asbabi, yani sala za sunna lakini zinasaliwa kwa sababu fulani. Vile vile ni vizuri ndugu zangu katika imani kukumbushana hizi sala ili mwanadamu afahamu ya kwamba kitu fulani kitapokuwa kinatokea au kitu fulani kikinitokea, basi ni juu yangu mimi kufanya kitu fulani. Mimi nikifanya hivi basi natakiwa nisali rakaa hizi, ili mtu ajijue kwamba kitu fulani nikikifanya inatakiwa nisali hivi. Katika hizo sala ndugu zangu katika imani, sala za sababu, sala ya kwanza ni tahiyatul masjid. Hii ni sala ya sababu. Hii tahiyatul masjid ni rakaa mbili za kuuamkia msikiti, kuusalimia msikiti. Kile kitendo cha kuingia msikitini inatakiwa mtu asali rakaa mbili. Kitendo cha kuingia msikitini inatakiwa mtu asali rakaa mbili. Taiban, mtu ukiwa na udhu, Sio eti hauna udhu umeingia msikitini tu sali rakaa mbili, hapana. Mtu upo na udhu umeingia msikitini, basi unasali rakaa mbili. Ikiwa wameadhini umeingia msikitini, sali rakaa mbili. Ikiwa hawajaadhini umeingia msikitini, sali rakaa mbili. Ikiwa unataka kwenda kupumzika msikitini kulala, inatakiwa usali rakaa mbili, kama tutakuja kuelezana mbele huko kwamba inaruhusiwa mtu kulala msikitini. Hata kama mtu hana nyumba anaruhusiwa kwenda kukaa msikitini. Lakini misikiti yetu hii ni hatari. Mtu akiweka begi lake akienda chooni, wajanja wanakuja wanaiba begi msikitini. La haula wala quwwata illa billah. Yaani imefikia mpaka mtu ndani ya msikiti mtu anaiba. Wallahi ndugu zangu katika imani, angalia namna mtu hana aibu. Sio kuwaonea aibu wanadamu, kumuonea aibu Mwenyezi Mungu. Sio kuwahofu wanadamu, kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya msikiti mtu anaiba. Mtu anatoka nyumbani kwake anakuja msikitini, nia yake ni kuja kuiba viatu vya watu. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi ndugu zangu katika imani, hali imekuwa ni mbaya. Wallahi kuna siku miaka kama miwili tulikuwa hija, wallahi nikaona jambo la ajabu ndani ya msikiti wa Makka. Kuna mahujaji kutoka Tanzania walikuja. Sasa kuna wale ambao walikuwa ni wazito kufanya ibada, kutembea kwenye tawafu hawawezi, mpaka wapelekwe na kale ka Arabia, kale ka beskeli, kale ka kukaa chini. Sasa wallahi mtoto wa Kiarabu yule aliyezungushwa Mtanzania, wamepatana riali 300, akamzungusha. Ilikuwa ni tawafu mara 7, kinachobaki ni malipo yake. Akampa riali 500 ili amletee 200. Yule mtoto akaenda moja kwa moja. Ndani ya msikiti wa Maka, mtu unania, mtu anakupa pesa umletee chenchi, unaenda moja kwa moja unatoweka kwa sababu ya riali 200. La ilaha illa Allah. Wallahi hali ni nzito ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo mtu anapoingia msikitini basi asali rakaa mbili, zinaitwa ni tahiyatul masjid. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alizungumza katika hadithi nyingi kuhusiana na umuhimu wa kusali rakaa mbili wakati mtu anaingia msikitini. Katika hadithi Abi Qatada anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba idha dakhala ahadukumul masjida falyarka'a rak'ataini qabla an yajlis. Katika upokezi mwingine, idha dakhala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yusalli rak'ataini. Hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na vile vile Imamu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, atapoingia mmoja wenu msikitini basi asali rakaa mbili kabla hajakaa. Upokezi mwingine, atapoingia mmoja wenu msikitini asikae chini kabla hajasali rakaa mbili. Kwa hiyo kitendo cha kuingia msikitini sali rakaa mbili. Na vile vile alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, alimwambia Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma. Jabir anasema qala li kana li ala nabii sallallahu alaihi wasallam dainin faqadani wazadani wadakhaltu alayhi fi lmasjidi faqala li salli rakataini. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma anasema mimi nilikuwa namdai Mtume sallallahu alaihi wasallama, nikaenda kwa Mtume, Mtume akanilipa deni langu. Aliponilipa lile deni langu na akanizidishia Mtume sallallahu alaihi wasallama, khairukum ahsanukum qada, mbora wenu ni yule ambaye analipa vizuri. Allahu akbar, Angalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anadaiwa, mwenye deni anakuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamlipa na anamzidishia. Sio wewe ukimdai mtu ukimwambia ukipita siku tatu kabla hujanilipa zinazidi. La haula wala quwwata illa billah. Unazidisha riba juu ya riba, ndugu yangu Muislamu. Humuonei imani ndugu yako Muislamu. Alikuwa na matatizo, akaja kwako, anajidhalilisha, anakwambia umwazime pesa, umemwazima 20,000. Akakwambia baada ya siku tatu atakulipa mambo yake yakiwa mazuri. Zile siku tatu zimefika, mambo yake hajawa mazuri, unamwambia kesho ikipita zinakuwa 25,000. La haula wala quwwata illa billah. Mapenzi yako wapi ndugu zangu katika imani? Jabir bin Abdullah radhiallahu anhu anasema nilikuwa ninamdai Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaenda kwa Mtume, Mtume akanilipa. Baada ya kunilipa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akanizidishia bila kumwomba. Haya ndio mapenzi inavyotakiwa ndugu zangu katika imani, ndivyo inavyotakiwa. Sio unamwambia mtu kwamba mimi nipo tayari kukuazima pesa, lakini unajua hizi ni pesa za biashara, inatakiwa na wewe unilipe, unizidishie kidogo. Sio imani hii ndugu zangu katika imani. Haifai kufanya haya mambo ndugu zangu katika imani. Halafu Jabir anasema nikaingia msikitini, Mtume sallallahu alaihi wasallama akanambia nisali rakaa mbili. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Saliki Al-Ghatfani, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anatoa hutuba siku ya Ijumaa kama ilivyokuja katika hadithi ya Bukhari na Muslim. Saliki radhiallahu anhu akaingia msikitini, Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko juu ya mimbar anatoa hutuba, akafika akakaa. Baada ya kukaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Salik qum farka rakataini, ewe Salik simama usali rakaa mbili. Anasema haya maneno yuko juu ya mimbari, bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam, simama sali rakaa mbili. Kwa hiyo imam, ili jambo nitakuwa lizingatie, ni miongoni mwa sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambazo zimekufa ndugu zangu katika imani. Inatakiwa wana sunna wazihuishe hizi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uko juu ya mimbari siku ya Ijumaa, unamwona mtu anaingia, kama unamfahamu jina unamtaja, Abdallah, simama usali rakaa mbili. Watu msikitini watashangaa kwa sababu wataona ni jambo geni. Halafu unawafahamisha, unawaambia hii ni sunna ndugu zangu katika imani. Vile vile hata kama ikiwa ni vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hata kama ni siku ya Ijumaa, khatibu yuko anatoa hutuba, basi unaingia msikitini sali rakaa mbili, kama alivyosema ya kwamba idha jaa ahadukum yawma aljumaa wal imamu yakhutubu falyarka rak'ataini, atapoingia mmoja wenu msikitini na imamu yuko anahutubu, basi asali rakaa mbili. Kwa hiyo hizi ndugu zangu katika imani ni miongoni mwa sala za sababu. Salatu dhawati al-asbabi, mojawapo ni tahiyatul masjidi. Kile kitendo cha kuingia msikitini, basi mtu unasali rakaa mbili. Baadhi ya wanachuoni wanasema ya kwamba ikiwa mtu ataingia msikitini halafu hataki kusali tahiyatul masjidi, wanasema asikae chini, nitakiwa asimame mpaka sala ikimiwe. Unasimama mpaka ukishakimu sala, basi wewe ndio unaingia kwenye sala unasali. Lakini kama hutaki kusali rakaa mbili, usikae chini, adhabu yako ni kusimama. Ndugu zangu katika imani, hii ni aina ya kwanza miongoni mwa sala za sababu. Aina ya pili ndugu zangu katika imani, salatul qudumu minas safari, sala ya mtu aliyetoka safarini. Aliyetoka safarini anaruhusiwa kusali rakaa mbili. Hii ni sala ya kudumu mina safari, ya kutoka safarini. Hizi rakaa mbili anaenda anazisalia msikitini.
Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alikuwa akitoka safarini, akitoka vitani, basi haendi nyumbani kwake moja kwa moja, anaenda kwanza msikitini. Akifika msikitini anasali rakaa mbili. Akishasali rakaa mbili anatuma ujumbe nyumbani kwake kwamba mimi nimefika, nipo msikitini, baada ya muda mfupi nitakuja. Kwa hiyo watu wa nyumbani wanaanza kujiandaa. Na hivi ndivyo inavyotakiwa ndugu yangu Muislamu. Lakini hii sunna wallahi naona imekufa. Imekufa hii sunna ndugu zangu katika imani. Ni wachache ambao wanaifanyia kazi. Muislamu unatoka safari, unaingia nyumbani kwako usiku, unafika usiku, sio vizuri. Na kama utafika usiku basi utoe taarifa watu wa nyumbani kwako, mke wako akute amejiandaa, akute amejipamba kwa ajili yako. Ndugu yangu Muislamu, umetoka safarini na mchoko, sasa umefika nyumbani, umemkuta mke wako ni mchafu, nafsi inachukia. Lakini umetoa taarifa, bwana, naona gari imeharibika, treni imeharibika, naona usafiri wameahirisha, ilikuwa tuondoke muda fulani lakini wakasema kuna mabadiliko kidogo, naona tutafika tunachelewa, tutaingia usiku. Kwa hiyo mke anajua kwamba mume wangu ataingia usiku. Kwa hiyo mke anaanza kujipamba, anaanza kutengeneza nyumba inakuwa vizuri, ye mwenyewe anaoga, anavaa nguo nzuri, nguo za kukupokea. Unaingia ndani unamkuta mke anawakawaka, unasikia raha. Ule uchovu tu wa safari, baada ya kumuona mke wako tu unaisha uchovu wenyewe. Ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Na masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakitoka safarini, basi wanaenda msikitini, wanasali rakaa mbili. Kwa hiyo miongoni mwa sala ya sababu ndugu zangu katika imani ni sala ya mtu kutoka safarini, anasali rakaa mbili msikitini, halafu ndo anaenda nyumbani kwake. Au wakati ipo msikitini basi anatuma taarifa kwamba nimefika, nenda kuambie nyumbani kwamba mzee amefika, yupo msikitini. Kwa hiyo baada ya muda atakuja. Sala ya tatu ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sala za sababu ni salatu aqbal udhu, ni sala baada ya kutawadha. Ni miongoni mwa sala za sababu. Umemaliza kutawadha halafu unasali rakaa mbili. Hii ni miongoni mwa sheria ndugu zangu katika imani. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama kumwambia Bilali, alimwambia ya kwamba ya Bilal, hadithni biarja amalin amiltahu fil Islam fa inni samitu dafina alayka baina yadayya fil janna qala ma amiltu amalan arja anni lam atatahhar tuhuran fi sa'atin laylin aw nahar illa sallaitu bidhalika at-tuhur ma kutiba li an usalli. Hadithi ambayo kaipokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu arda, muadhini wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anamwambia kwamba ya Bilali, hebu niambie ni matendo gani ambayo umeshayatanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ulikuwa unataraji thawabu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Bilal anamwambia ya Rasulullah, mimi ikiwa ni mchana, ikiwa ni usiku, ninapojitaharisha, ninaposhika udhu, basi ninasali rakaa mbili au ninasali sala ambayo rakaa ambazo ameniwafikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio hali yangu ya Rasulullah. Mtume anamwambia Bilali, nilipokuwa peponi katika safari ya Isra na Miraji nilikuwa nasikia nyayo za miguu mbele yangu. Nikamuuliza Jibril, mbona nasikia nyayo za mtu? Anasema naam, huyo ni Bilal ibn Rabah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallama Hadithi ya Buraida, Mtume sallallahu alaihi wasallam asbaha yawman fadaa Bilalan faqala ya Bilal bima sabaktani ila aljanna ma dakhaltu aljannata qattun illa sami'tu khashkhashatuka amami dakhaltu albarihata aljanna fasami'tu khashkhashatuka amami faqala ya Rasul Allah ma adhantu qattun illa sallaytu rak'atayn wama asabani hadath qattun illa tawadda'tu indaha wama ra'aytu anna lillahi alayya rak'atayn. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bihima. Allahu akbar. Hadithi ambayo ikipokea Imam Tirmidhi na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika Sahihi Tirmidhi na katika Sahihi Targhib wa Tarhib. Hadithi ya Buraida alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akamuita Bilali bin Rabah radhiallahu anhu, akamwambia Bilali, kwa sababu gani wewe umenitangulia peponi? Mimi jana katika safari yangu ya Isra na Miraji, kila nikipita nasikia nyayo za mtu mbele, kila nikipita nasikia nyayo za mtu mbele. Nikamuuliza Jibrili, ni nyayo za nani? Akasema hizi ni nyayo za Bilali bin Rabah radhiallahu anhu. Bilali akamwambia, ya Rasulullah, mimi nikitawadha mchana au usiku nasali rakaa mbili, nikiadhini nasali rakaa mbili. Hizi ndio ibada ninazofanya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mtu anapotawadha afahamu ya kwamba ana haki ya kusali rakaa mbili, rakaa mbili ya baada ya udhu. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sala za sababu ni as-salatu tauba. Kuna swala inaitwa salatu tauba. Mtu amefanya madhambi, sasa anasali sala ya toba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasali rakaa mbili. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Ali radhiallahu anhu anasema, kuntu rajulan idha samitu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam haditha nafani Allahu minhu bima shaa yanfani wa idha haddathani ahadu min ashabihi istahlaftuhu fa idha halafa li sadaqtuhu wa haddathani Abu Bakar wa sadaqa Abu Bakar radiyallahu anhu annahu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu ma min 'abdin yadhnibu dhanban fayuhsinu at-tahur thumma yaqum fayusalli rak'atayn thumma yastaghfiru Allah illa ghafara Allahu lahu. Thumma qara'a hadhihi al-aya والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Surati Ali Imran aya 135. Hii ni hadithi ndugu zangu katika imani, kaipokea Imamu Abu Daudi na vile vile Imamu Tirmidhi na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika Sunani Tirmidhi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Ali anasema ya kwamba mimi ni mtu ambaye nikisikia maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya maneno Mwenyezi Mungu ananinufaisha na haya maneno, napata faida kubwa kutokana na maneno ambayo nimeyasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nikisikia mtu mwingine ananihadithia kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio amesema, basi ninamwambia ale yamini, ninamwambia amwape Mwenyezi Mungu, namwambia ataje jina la Mwenyezi Mungu kama ni kweli amesikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu yule mtu anakula yamini, anasema wallahi nimesikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu siku moja aliniambia kutoka kwa Mtume na nikakubali maneno yake ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min abdi, mja yoyote ambaye atakayefanya dhambi, mtu yoyote ambaye atakayefanya dhambi Halafu baada ya kufanya dhambi akaenda akajitoharisha, akatawadha. Kama ni kuoga ameoga, amemaliza kuoga anatawadha. Akimaliza kutawadha alafu anasali rakaa mbili, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake. Hii inaitwa ni swalati tauba, ni sala ya wale ambao wamefanya madhambi. Ndugu zangu katika imani, ni sheria hizi, ni miongoni mwa swalati dhawati asbabi, sala za sababu. Umefanya dhambi unasali rakaa mbili. Halafu akataja aya ya Mwenyezi Mungu, walladhina idha fa'alu fahishatan, wale ambao wanafanya madhambi ya zina, au dhalamu anfusahum, au wakazidhulumu nafsi zao, dhakarullaha, wakamtaja Mwenyezi Mungu, wakamkumbuka Mwenyezi Mungu, fastaghfaru lidhunubihim, wakaomba msamaha kutokana na yale madhambi waliyofanya. Mwenyezi Mungu awasamee, na Mwenyezi Mungu anawasamee yale madhambi yao. Hawafu watu hawakuendelea kufanya israri, kuendelea na yale madhambi, wakatubia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawasamehe. Ndugu zangu katika imani, sala ya toba ni sala ambayo inaruhusiwa. Mtu ukifanya dhambi mchana usiku, sali rakaa mbili, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa yale madhambi uliyoyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamea madhambi yako. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Uislamu. Nasema insha Allah tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.